Inaelekea kutimia 12:30.
Kwa majina naitwa Charles Kariuki, mimi ni mkazi wa Kasarani hapa Nairobi, na mimi ni mwandishi wa habari katika shirika moja la lisilo la kiserikali la World Vision.
Kwanza ni taarifa muhimu ya habari za
Huwa ninasikiza BBC kwa njia mbili, kwa njia tatu. Moja, kama niko nyumbani nasikiza kwa kompyuta, kama niko kwa barabara kwa gari yangu nasikiza kwa gari, na kama niko kazini ama natembea nasikiza kwa simu. Ile natumia sana ni ya simu, sababu simu uko nayo kila mahali. Niko nayo hata niende wapi, hata kazi siendeshi gari, simu niko nayo.
Anthony Irungu anaarifu zaidi.
Mahakama ya Rufaa imeamua kwamba matokeo rasmi ya kura za urais yatatangazwa.
Hasa siwezi kumbuka ni mwaka gani nilianza, lakini nakumbuka kuna taarifa ambazo huwa ninakumbuka kama mwaka wa 1986. Hiyo ni habari moja sijai sahau, ambayo hiyo ni miaka 31 ambayo imepita. Niliweza kusikia habari ya kiongozi mmoja wa Mozambique ama Msumbiji ambaye aliaga dunia, na hiyo habari mpaka leo nakumbuka venye nilisikia kwa BBC. Nyuma yangu ni kuna trophies ama vikombe 3 za shirika la CNN na 4 za mashirika mengine hapa Kenya. Na ni kama nilivyosema hapo awali, tangu nianze kusikiza BBC miaka ya nyuma, ilinihimiza sana. Nikaanza kufanya stories, nikaanza kufanya features katika hii nchi.